Kila kinachotendeka karibu nasi
is a moment of visitation.
ni wakati wa kutembelewa.
Welcome to the church.
Karibu kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Every moment, everything that is happening in this church
Kila jambo linalotendeka kwa hili kanisa
is a moment of visitation.
ni wakati tu wa kutembelewa.
And it will take a spiritually connected man or a woman
Na itachukua tu mtu aliyeunganishwa na Roho kujiunganisha.
to connect themselves. Amen.
Amen.
Right now, I told you we need media equipment.
Nilikwambia tunahitaji vyombo vya media.
We need cameras.
Tunahitaji kamera.
We need stands.
Tunahitaji vyombo vya kushika kamera.
We need even better lighting.
Tunahitaji pia mwangaza mwema.
We need speakers.
Tunahitaji speaker.
We need screens for projection.
Tunahitaji hata television za kujiunganisha na mahubiri.
We need laptops.
Tunahitaji tarakilishi.
We need sound tapping cables.
Tunahitaji vyombo ambavyo vya kutoa sauti.
We need a lot of things because whatever we produce
Tunahitaji vyombo vingi. Kwa maana kile ambacho tunachotoa
must be of good quality,
lazima ikuwe ni ya mpango mwema.
because we are not local champions.
Sababu sisi sio watu tu wa chini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, I am not a local champion.
Ambia jirani yako, wewe sio mtu wa chini.
Say, my pastor is not a local champion.
Sema mchungaji wangu sio wa chini.
I am an international champion.
Yeye ni mhubiri wa nchi zaidi.
I want to reach the world over.
Anataka kufikia mataifa yote.
God has anointed me to be a prophet to many nations.
Mungu amempaka mafuta akuwe nabii wa nchi nyingi.
And for me to reach many nations, I need to be connected to the space.
Na ndio aweze kufikia hizo nchi, lazima akuwe ajiunganishe na hiyo nafasi.
And let me tell you, brethren, if we are able to control the space,
Na wacha nikwambie, kama tuko na uwezo wa
then we will control the narrative.
basi tutaweza kujiunganisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Tutaweza kudhibiti maneno yanayoendelea.
Tutaweza kudhibiti maneno yanayoendelea
If we are able to control the space.
kama tuko na uwezo wa kudhibiti nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, everything happens in the space.
Unajua kila jambo linafanyika kwa space.
Waves travel in the space.
Hata mawimbi yanatembea kwa nafasi.
Videos travel in the space.
Video zinatembea kwa nafasi.
Connectivity travels in the space.
Kujiunganisha pia ni kwa nafasi.
So if we are able to control the space, we are going to control the narrative.
Kwa hivyo kama tutaweza kujiunganisha na hiyo nafasi,
And if we are able to control the narrative, we will be able to control the world.
na kama tutaweza kujiunganisha, tutaweza kujiunganisha na ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
So every moment you see is a moment of connection.
Kwa hivyo kila wakati unaoona ni wakati wa kujiunganisha.
And you need to tap that particular moment.
Na unastahili uguse huo wakati.
You need to tap into the moment.
Unastahili ujiunganishe na huo wakati.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
I just said that your long oppression is coming to an end.
Alikuwa amesema tu kwa kuteseka kwako kwa muda kunafikia kikomo.
And the end that I am talking about will be a sudden end.
Na huo mwisho ambao anaongelelea tu utakuja tu kighafla.
Hallelujah.
Haleluya.
We are reading from the book of Judges 4, verse 1 downwards. Canaan oppresses Israel. The subheading of my Bible is at Canaan, Judges Waamuzi 4. Aya ya kwanza tu as we go down. And the children of Israel again did evil in the sight of the Lord when Ehud was dead. And the Lord sold them into the hand of Jabin of Canaan, who reigned in Hazor. The captain of whose host was Sisera. You can underline the name Sisera, which dwelt in Harosheth of the Gentiles. And the children of Israel cried unto the Lord, for he, Sisera, had 900 chariots of iron, and 20 years he mightily oppressed the children of Israel.
For 20 years, the Bible records that Sisera mightily oppressed the children of Israel. And Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, she judged Israel at that time, and she dwelt under the palm tree of Deborah between Ramah and Bethel in Mount Ephraim. And the children of Israel came up to her for judgment. And she sent and called Barak, the son of Abinoam, out of Kedesh Naphtali, and said unto him, Has not the Lord God of Israel commanded ye, saying, Go and draw towards Mount Tabor, and take with you 10,000 men of the children of Naphtali and the children of Zebulun, and I will draw unto you to the river Kishon Sisera, the captain of Jabin's army, with his chariots and his multitude, and I will deliver him into your hand. Hallelujah. And Barak said unto her, If you will go with me, then I will go. But if you will not go with me, then I will not go. And she said, I will surely go with you, notwithstanding the journey that you take shall not be for your honor, for the Lord shall sell Sisera into the hand of a woman. And Deborah arose and went with Barak to Kedesh. And Barak called Zebulun and Naphtali to Kedesh, and she went up with 10,000 men at his feet, and Deborah went up with him. Now, Heber the Kenite, which was of the children of Hobab, the father-in-law of Moses, had severed himself from the Kenites and pitched his tent unto the plain of Zaanaim, which is by Kedesh. And they showed Sisera that Barak, the son of Abinoam, was gone up to Mount Tabor. Hallelujah. I can see another reader there. This one.
Hata alipofika Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana.
Hallelujah.
Bwana akawauza na kuwatia katika mikono ya mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani, aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa. Alikuwa
Just stop there. Don't read much because we need to save life time. Verse number 13, and Sisera gathered together all these chariots, even 900 chariots of iron, and all the people who were with him from Harosheth of the Gentiles unto the river of Kishon. And Deborah said unto Barak, Up, for this is the day in which the Lord has delivered Sisera into your hand. I want you to consider verse number 14. Verse number 14, I will repeat. The Bible says, And Deborah said unto Barak, Up, for this is the day in which the Lord has delivered Sisera into your hand. Is not the Lord gone out before you? So Barak went down from Mount Tabor and 10,000 men after him. And the Lord discomfited. Somebody say, the Lord discomfited. Verse number 15. And the Lord discomfited Sisera and all his chariots and all his horse with the edge of the sword before Barak, so that Sisera lighted down off his chariot and fled away on his feet. But Barak pursued after the chariots and after the host unto Harosheth of the Gentiles, of all the host of Sisera fell upon the edge of the sword, and there was not a man left. Sisera slain. Verse number 17. Howbeit Sisera Fled away on his feet to the tent of Jael, the wife of Heber of the Kenite, for there was peace between Jabin, the king of Hazor, and the house of Heber the Kenite. Jabin was the king of Canaan. And Jael went out to meet Sisera and said unto him, Turn in, my lord, turn in to me, fear not. And when he had turned in unto her into the tent, she covered him with a mantle. And he said unto her, Give me, I pray you, a little water to drink, for I am thirsty. And she opened a bottle of milk and gave him drink and covered him. Again he said unto her, Stand in the door of the tent, and it shall be, when any man does come and inquire of you, and say, Is there any man here? That you shall say no. Then Jael, Heber's wife, took a nail of the tent and took a hammer in her hand, and went softly unto him and smote the nail into his temples, and fastened it into the ground, for he was asleep and weary. So he died. Behold, as Barak pursued Sisera, Jael came out to meet him and said unto him, Come, and I will show you the man whom you seek. And when he came into our tent, behold, Sisera lay dead, and the nail was in his temples. Praise God.
Bwana asifiwe.
And may God bless the reading of his word.
Na Mungu abariki somo la neno lake.
I want to read the book of Isaiah chapter 59 and verse 1.
Nataka kusoma kitabu cha Isaia.
Sura 59 sio. And verse number 1, and my Bible says, and he saw, no, behold, the hand of the Lord is not shortened that it cannot save, neither is ear heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. You can read that. Isaiah 59:1.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say that your long oppression is coming to an end.
Alisema kuteseka kwako kunakuja kufikia mwisho.
Now, while God says that your long oppression is coming to an end,
Wakati Mungu anaposema kuteseka kwako kwa muda kunafikia mwisho,
there is an action which is required on your side.
pia kuna jambo ambalo wewe unastahili ufanye.
And the action that God is talking about is the action of repentance and turning away from your sins and iniquities.
Na hili jambo ambalo Mungu anataka ufanye ni kumgeukia Mungu, kutubu dhambi zako.
God wants to deliver somebody.
Mungu anataka kumkomboa mtu.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema
that your iniquities have separated between you and your God,
ya kwamba dhambi zako zimekutenganisha wewe na Mungu,
and your sins have hid his face
na dhambi zako zimeficha uso wake
from you that he cannot hear.
kutoka kwako hadi hawezi akakusikia.
So it is a moment of repentance.
Kwa hivyo ni wakati wa kutubu.
When God speaks and says he will deliver you The oppression,
Wakati Mungu anapoongea na kusema atakukomboa kutoka kwa mateso yako,
it means that you also need to connect yourself to the very God that you are trusting in for deliverance.
inamaanisha pia nawe unastahili kujiunganisha na huyo Mungu ambaye unamwamini kwa kukukomboa.
And the best way to connect or to reconnect yourself to God that the Bible knows best how is by repenting and turning away from our iniquities.
Na njia nzuri ambayo Biblia inazungumzia ni kutubu na kuachana na dhambi.
The Bible says the hand of the Lord is not shortened,
Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi
that it cannot save.
hata haiwezi kukuokoa.
The hand of the Lord is not shortened,
Mkono wa Mungu sio mfupi
that it cannot save.
ati hauwezi ukakuokoa.
And that, praise the name of God.
Amen.
And the ears of God are not too deaf, not to hear.
Na masikio ya Mungu sio kiziwi yasikusikie.
Hallelujah.
Haleluya.
But your iniquities, not the iniquities of your enemies, not the iniquities of your neighbors, but your iniquities, your sins.
Lakini dhambi zako sio dhambi za adui zako, sio dhambi ya jirani yako, lakini ni dhambi zako, dhambi zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Yaani maovu yako na dhambi zako.
Maovu yako na dhambi zako.
Iniquities are maovu and sin is dhambi. Praise God.
Amen.
So there are two things that you need to work on.
Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo unastahili uyashughulikie.
The Bible says, where we have read in the book of Judges 4,
Biblia inasema mahali tumesoma kitabu cha
that the children of Israel again did evil in the sight of the Lord when Ehud was dead.
ya kwamba wana wa Israeli tena walitenda dhambi mbele ya macho ya Mungu wakati Ehudi alikuwa amekufa,
And the Lord sold them into the hand of Jabin, the king of Canaan,
na Mungu akawapeana mikononi ya Jabini mfalme wa
who reigned in Hazor.
yule ambaye alikuwa amewaongoza.
The captain of whose host was Sisera. Now, because of the evil that the Israelites did in the sight of the Lord,
Kwa sababu ya yale maovu wana wa Israeli walitenda kwa macho ya Mungu,
God gave them to their enemies.
Mungu akawapeana kwa adui zao.
God sold them.
Mungu akawauza.
Not that he wanted to sell them, but because of their evil, because of their iniquity, because of their sin, God sold them to their enemies so that they can be oppressed.
Si ati alikuwa anataka kuwauza, lakini kwa sababu ya maovu yao, kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya dhambi zao, Mungu akawauza kwa adui zao, ndio wakaweze kuteseka.
And the Bible says they were oppressed for 20 years.
Na Biblia inasema wakateseka kwa miaka 20.
Sisera
Sisera
oppressed them mightily
aliwatesa vizuri kwa miaka 20
for 20 years because they turned away from their God.
kwa sababu walikuwa wamegeukia Mungu wao.
So I said, while God is willing to deliver you,
Kwa hivyo nilisema Mungu tu akiwa tayari kukukomboa,
while God is ready to set you free,
Mungu akiwa tu tayari kukuweka huru,
then you need to align your action to the will of God.
basi nawe lazima uweke matendo yako kwa mapenzi ya Mungu.
The Bible says that my people
Biblia inasema watu wangu
who are called by my name,
walioitwa kwa jina langu
if they humble themselves and pray and depart from their wicked ways, I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and I will deliver or heal their land.
wakinyenyekea na waombe na waachane na njia zao mbaya, nitawasikia nikiwa mbinguni na nitawasamehea dhambi zao na nitawakomboa na nchi zao.
We are God's people, and God's people should not live in evil.
Sisi ni wana wa Mungu na watu wa Mungu hawastahili kuishi kwa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to Your neighbor, tell them God's people are not supposed to live in evil.
Angalia jirani yako, mwambie wana wa Mungu hawastahili kuishi kwa dhambi.
You must live in holiness and righteousness, just as holy as He is.
Lazima ukae kwa utakatifu. Kwa utakatifu. Ukae tu mtakatifu kama alivyo.
We are called to be holy, just as righteous as He is.
Tumeitwa ili tukawe watakatifu kama vile yeye ni mtakatifu.
We are called to be righteous because we are His children.
Tumeitwa tukawa watakatifu maana sisi ni watoto wake, na sio wana wake tu,
And not only His children, we are His sons.
sisi ni watoto wake,
We are His own inheritance.
sisi tu ni warithi wake.
So we are supposed to behave in decorum.
Kwa hivyo tunastahili kuwa tu na tabia njema, tunastahili kuwa na tabia njema,
We are supposed to behave well. We are supposed to behave like children of God.
tunastahili kuwa kama wana wa Mungu, tunastahili kuongea kama wana wa Mungu, tunastahili kutembea kama wana wa Mungu,
We are supposed to speak like children of God. We are supposed to walk like children of God. We are supposed to walk like those who qualify or deserve to be delivered from oppression.
tunastahili kutembea kama wale ambao wanahitimu kukombolewa na Mungu.
In other words, when we live in sin,
Kwa njia ingine, tunapoishi kwa dhambi
we give ourselves to oppression.
tunajipeana tu kwa mateso.
God is willing to deliver, but are we ready to be delivered?
Mungu yuko tayari kukomboa, lakini sisi tuko tayari kukombolewa?
You know, for one to be saved, they must hearken unto the call and come forward and believe in their own heart and confess with their own mouths, and then they will be saved.
Unajua, kwa mmoja ili akaokolewe lazima waitikie mwito na wakuje na wasonge karibu naye na waamini kwa mioyo yao na wakiri kwa vinywa vyao, na basi hapo wataokolewa.
Us as preachers, we as preachers, we are there to lead the way.
Sisi kama watumishi tuko tu pale kuongoza njia, tuko tu pale kuonyesha njia, kuonyesha tu na kuwapea mwongozo kupitia kwa njia zile ambazo wanastahili wafuate.
We are there to show them the way, to show and to guide them through the steps that they must follow. So the Bible says the children of Israel did what was evil in the sight of their God, and that which they did separated them from their God and hid the face of God from them, that God could not hear them.
Kwa hivyo Biblia inasema wana wa Israeli walifanya yale yaliyokuwa maovu machoni pa Mungu, na kile ambacho walifanya kiliwatenganisha na Mungu wao, na ikaficha uso wa Mungu kutoka kwao, na Mungu angewasikia.
But one day, one time, God decided that I will deliver my people.
Lakini siku moja, saa moja, Mungu akaamua kuwakomboa.
I will not cast them away forever.
Sitawafukuza kabisa.
And because God is a merciful God, our God is a gracious God.
Na kwa maana Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
If we live knowing that He reigns,
Tukiishi tu tukijua yuko,
He will heal us.
atatuponya, atatukomboa.
He will deliver us. On this time, God decided to use a woman to deliver the children of Israel.
Wakati kama huu Mungu akaamua kumtumia mwanamke kukomboa wana wa Israeli.
And the woman we are talking about here is Deborah.
Na huyu mama tunayeongelelea ni Debora.
And there was also a second woman by the name Jael.
Na kulikuwa na mama mwingine jina lingine Jael.
Jael was used of God because the men were afraid.
Jael alitumika na Mungu kwa maana wanaume walikuwa wameogopa.
When God says He is with you,
Wakati Mungu anaposema yuko nawe,
I pray that you believe.
ninaomba tu uamini.
You know, God is honored when we trust in Him.
Unajua Mungu anaheshimika tunapomwamini.
When we show our trust is in Him, He is honored.
Wakati tunaonyesha imani yetu iko kwake, anaheshimika.
The Bible says Deborah
Biblia inasema
sent for a man
Debora akatumana mwanaume jina lake Baraka.
by the name Barak. And you have to remember that Deborah was a prophetess.
Na unastahili tu ukumbuke Debora alikuwa nabii.
She was judging Israel at that particular time.
Alikuwa anahukumu Israeli huo wakati.
So when the time came for God to deliver them,
Kwa hivyo wakati ulipofika wa Mungu kuwakomboa,
the Bible says God spoke through the prophetess Deborah.
Biblia inasema Mungu aliongea kupitia kwa nabii Debora.
And these are the words of Deborah, the words of prophecy.
Na haya ndiyo maneno ya Debora, maneno ya unabii.
The words I am telling you today are words of prophecy, are words of things that are about to happen.
Maneno ninayokuambia siku ya leo ni maneno ya kinabii. Ni maneno ya mambo ambayo karibu kufanyika.
When I say that your long oppression is about to come to an end,
Ninaposema kuteseka kwako kwa muda kunafikia kikomo,
suddenly God will raise a man.
ghafla Tu Mungu atawainua wake.
God will raise a woman so that he can use him or her to bring deliverance, to bring salvation.
Mungu atainua tu mama ndio amtumie alete ukombozi, alete wokovu.
God can use anybody.
Mungu anaweza tumia tu mtu yeyote.
God can use any gender.
Mungu anaweza tumia tu jenda yoyote.
Don't be lied to that God cannot use a woman.
Usidanganywe ati Mungu aweze akatumia mwanamke.
God can use any vessel that is available for his use.
Mungu anaweza tumia tu chombo chochote kile kiko tayari kwa kutumika.
Barak was given an opportunity to be the one in whose hand God was going to deliver Israel.
Baraka akapewa nafasi akuwe mmoja kwa wa yule Mungu atatumia kukomboa Israeli.
But Barak was what can I call him? Barak was not a gentleman.
Lakini Baraka hakuwa tu mwanaume,
He depended on a woman.
alitegemea tu mwanamke.
When Deborah spoke these words in verse number 6,
Wakati Debora alipoongea haya maneno, mstari wa 6,
and she sent and called Barak the son of Abinoam out of Kedesh Naphtali and said unto him, Has not the Lord God of Israel commanded, saying, Go and draw toward Mount Tabor and take with you 10,000 men, the children of Naphtali and of the children of Zebulun. Verse 4. We are reading chapter 4 of Judges, verse 6. And I will draw unto you to the river Kishon Sisera, the captain of Jabin's army, with his chariots. You know, Barak responded and said, if you will go with me, then I will go.
Judges alijibu akasema, ukienda nami, nami nitaenda nawe,
And if you will not go with me,
na kama hautaenda nami sitaenda.
I will not go. Let me pose a question to each one of us.
Wacha nirushe swali moja kwa kila mmoja wetu.
Would you rather a man or a woman goes with you,
Ungechagua mwanaume ama mwanamke kwenda nawe,
or that God goes with you?
ama Mungu aende nawe?
What would you rather choose?
Ni nini ungechagua?
I would rather choose God to go with me.
Mimi ningechagua tu Mungu aenende nami.
When God is upon a man, when God is upon a woman,
Wakati Mungu yuko na mtu, wakati Mungu yuko na mwanamke,
He changes their stance. He changes their strength.
anabadilisha kila kitu, anabadilisha nguvu zao,
He changes everything.
anabadilisha kila kitu,
He changes their thinking.
anabadilisha hata mawazo yao,
He changes the way they see things.
anabadilisha jinsi wanavyoona mambo.
How I pray that you allow God to be with you and His mighty hand to be upon you, so that when He begins to use you, you will not need your own thinking.
Ninaomba tu mruhusu Mungu awe nawe na mkono wake uwe kwako, ndio wakati atakapoanza kukutumia hautahitaji tu mawazo yako mwenyewe.
The Bible says, trust in the Lord and lean not in your own understanding.
Biblia inasema tumwaminie Mungu na tusitumie tu mawazo yetu,
In all your way, acknowledge Him, and He will deliver you.
kwa kila njia zote tumfuate yeye, na atatukomboa, atatuokoa.
He will save you. God is ready to go with you.
Mungu yuko tayari kwenda nasi, lakini wewe uko tayari kwenda naye?
But are you ready to go with Him? Look at me. Are you ready to go with God?
Angalia mtumishi, je, wewe uko tayari kwenda na Mungu?
I pray that you be ready to go with Him.
Anaomba tu uwe tayari kwenda na Mungu,
Because as long as God is ready,
kwa maana wakati Mungu tu yuko nawe
you are unstoppable.
hakuna wa kukusimamisha.
As long as God is ready and He is with you, you are unstoppable.
Mungu akiwa tayari nawe hakuna wa kukusimamisha.
Tell your neighbor you are unstoppable.
Ambia jirani yako hakuna wa kumsimamisha,
You are indefeatable.
hakuna wa kukushinda,
You are indomitable.
hakuna wa kukushinda,
No one can defeat you.
hakuna anayeweza kukushinda, hakuna wa kusimama mbele yako.
No one can stand before you. So you need to believe this child of God and take away that which may separate you from your God.
Kwa hivyo unastahili uamini tu hii mwana mtoto wa Mungu, na utoe tu hicho kinachoweza kukutenganisha na Mungu.
Depart from every evil.
Achana tu na kila uovu,
Depart from every wickedness.
achana tu na kila maovu,
Depart from any iniquity.
achana tu na kila dhambi, achana tu na kila dhambi,
Depart from any sin. Then allow God to lead the way.
na uruhusu tu Mungu akuongoze.
God is using women here to show that it is His strength that is of importance,
Mungu anatumia wamama hapa kuonyesha ya kwamba ni nguvu zake ambazo ni za maana,
not the strength of a man.
sio nguvu za wanaume.
God requires that we only believe.
Uamini.
Tell your neighbor, do you believe?
Ambia jirani yako, je, unaamini?
Do you believe?
Wewe unaamini?
Do you believe?
Wewe unaamini?
Begin to take action from today.
Anza kuchukua hatua kuanzia leo.
And know that God is monitoring your actions.
Na ujue tu Mungu anakuangalia.
God knows the intents of a man's heart.
Mungu anajua kilicho moyoni mwako.
Don't think that you can hide what you are doing from the eyes of God.
Usifikirie unaweza ficha kile ambacho unafanya kwa macho ya Mungu.
God knows what you did last night.
Mungu anajua ulichofanya usiku uliopita.
God knows what you are thinking now.
Mungu anajua unachofikiria kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many know that what I said is the truth?
Nani wanajua ya kwamba alichosema ni ukweli?
God knows your thoughts.
Mungu anajua mawazo yako.
He knows the desires of your heart.
Anajua matamanio ya moyo wako.
That's why he says he will fulfill them.
Ndio maana anasema atayajaza.
So never be deceived in your heart that you can hide anything from God.
Kwa hivyo usidanganyike kwa moyoni mwako ya kwamba unaweza ficha kitu kwa Mungu.
When Barak agreed with Deborah and they took 10,000 army men
Wakati Baraka alikubaliana na Debora na wakachukua hami ya watu 10,000
of the children of Naphtali and of the children of Zebulun, the Bible says they went.
ya wana wa Naftali na ya wana wa Zebuluni. Na Biblia inasema wakaenda
Then after that, God gave them victory.
na Mungu akawapatia ushindi.
I want you to rise up from your heart.
Nataka usimame kutoka moyoni mwako.
You may not be risen with your heart, with your feet,
Unaweza kosa kusimama tu kwa miguu yako,
but I pray that you rise up in your heart and begin to follow the commands of God.
lakini ninakuomba moyoni mwako usimame na uanze kufuata maagizo ya Mungu.
When Deborah and Barak agreed together and they went towards the army of Sisera, a Sisera who was mighty,
Wakati Debora na Baraka walikubaliana na wakafuata hami wanajeshi wa Sisera. Sisera ambao walikuwa na nguvu,
he had 900 chariots of iron.
alikuwa na majeshi 9,000, 900,000.
Hallelujah. Yaani alikuwa na magari 900 ya chuma. And you know, in those days, there were no guns.
Na unajua nyakati hizo kulikuwa hakuna bunduki,
There were no bombs.
hakukuwa
There were no grenades.
na vilipuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
There were no explosives.
Hakukuwa na vilipuzi.
They were dealing with arrows.
Walikuwa wanatumia mikuki.
They were dealing with spears.
Walikuwa wanatumia mikuki.
So you can imagine somebody who is driving a chariot of iron,
Yaani unaweza fikiria mtu ambaye anaendesha gari ya chuma
and you yourself are a foot soldier. You are just walking with an arrow or a spear.
na wewe unatembea tu umeshika mkuki. Mkuki.
You cannot fight them.
Huwezi wapiga.
But when God is with you,
Lakini Mungu akiwa nawe,
the key point here is that God be with you.
jambo la maana ni Mungu hawe nawe.
Is that God be together with you.
Ni Mungu hawe pamoja nawe.
And how will that be possible?
Na hiyo itawezekana aje?
If we separate ourselves from that which separates us from God,
Tukijitenganisha na kile ambacho kinatutenganisha na Mungu,
God will automatically be with us.
Mungu tu atakuwa nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow God to reign in your heart.
Ruhusu Mungu hawe na nafasi moyoni mwako.
Allow God to be king of your life.
Ruhusu Mungu hawe kiongozi wa maisha yako.
Allow God to be king over your family.
Ruhusu Mungu hawe mfalme wa maisha yako.
Allow God to be king over your business.
Ruhusu Mungu aongoze maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Touch somebody who looks like they want to sleep and tell them that is bad manners.
Gusa tu mtu ambaye anakaa kulala. Mwambie hiyo ni tabia mbaya.
Tell them bad manners.
Tabia mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
God used a prophetess
Mungu akamtumia nabii wa kike
to deliver Israel.
kukomboa Israeli.
Today, it doesn't matter what God uses.
Siku ya leo, haijalishi ni nini Mungu atakachotumia.
What matters is He will Deliver you.
Tunayojali nayo ni kwamba atakuokoa,
But you must separate yourself.
lakini nawe ni ujitenganishe.
Somebody tell somebody, separate yourself.
Ambia mtu ajitenganishe.
Somebody tell another, separate yourself
Mwingine ambia mwingine jitenganishe
from everything that separates you from God.
kwa kila ambacho kinakutenganisha na Mungu.
Separate yourself from everything that hides God's face from you.
Jitenganishe kwa kile ambacho kinafanya Mungu afiche uso wake kwako.
The hand of God is not too short that it cannot save, nor is ear too deaf that it cannot hear.
Mkono wa Mungu sio mfupi ya kwamba huwezi ukakuokoa, na pia sikio lake sio kiziwi ya kwamba usisikie, lakini maovu yako, lakini dhambi zako
By your iniquities, but your sins are working against you.
ndizo zinakutenganisha na Mungu.
You must begin to work against that which works against you.
Unastahili uanze kushughulikia hicho ambacho kinakutenganisha.
Work against everything that is working against you.
Shughulikia hicho ambacho kinaleta utengano.
You must stop everything that is moving against you.
Unastahili uache kile ambacho kinaleta utengano.
So you need to take action today.
Kwa hivyo unastahili uchukue hatua siku ya leo.
Is anybody listening to me?
Kuna mtu ananisikiliza siku ya leo?
You need to take action personally and separate yourself from everything that separates you from God.
Unastahili uchukue hatua yako ya kipekee na ujitenganishe kwa kile ambacho kinakutenganisha na Mungu,
And God is going to bring victory.
na Mungu ataleta ushindi.
The same way God used Jael,
Kama vile Mungu alitumia Jael,
just an ordinary woman, to pin Sisera,
mtu tu wa kawaida, kumkandamiza Sisera,
to kill the mighty Sisera.
kumuua Sisera mwenye nguvu.
Anyone who calls themselves mighty
Wale ambao wanajiita wenye nguvu
will be broken down by the power of God.
watawekwa tu chini na nguvu za Mungu.
Anyone calling themselves mighty, you know, there are those who mock you
Wale ambao wanajiita wenye nguvu, unajua kuna wale wanakudharau
because maybe they are richer than you.
kwa maana wao ni matajiri kukuliko.
They are those who mock you because they are stronger than you.
Kuna wale wanaokudharau kwa maana wana nguvu kukushinda.
Let me tell you, when you allow God to be on your side,
Wacha nikwambie, ukiruhusu Mungu hawe nawe,
you will be stronger than them.
utakuwa na nguvu kuwashinda.
No matter their financial strength, no matter their physical strength, no matter their military strength, God is going to crush them the same way he crushed the mighty Sisera
Haijalishi hata kipato chao, haijalishi hata nguvu zao, haijalishi hata nguvu. Mungu atakuwa kama vile alivyomwangamiza Sisera
with a tent peg. Yani na msumari wa hema tu.
na msumari wa hema tu.
God is going to crush that mighty Sisera who is working against you.
Mungu atawavunja. Huyo tu Sisera mwenye nguvu, huyo aliye kinyume chako.
So do you know where your strength is?
Kwa hivyo wewe unajua nguvu zako zi wapi?
Your strength is in your relationship with God.
Nguvu zako ziko katika uhusiano wako na Mungu.
When you have a good relationship with God, you are stronger than your enemies.
Kuwa na uhusiano mwema na Mungu, wewe una nguvu kushinda adui zako.
No matter how strong looking they are, you are stronger than them.
Haijalishi muonekano wao, wewe una nguvu kuwashinda.
Tell your neighbor you are stronger than them.
Pia jirani yako ana nguvu kuwashinda,
And your strength has just been revealed.
na nguvu zako tu zimeonekana.
Hallelujah.
Haleluya!
Your strength is in your relationship with God.
Nguvu zako ziko katika uhusiano wako na nguvu zako
Your strength is in your relationship with God.
ziko katika uhusiano wako na Mungu.
Touch somebody and tell them your strength is in your relationship with God.
Gusa mtu mwambie nguvu zako ziko kwa uhusiano wako na Mungu.
Your strength.
Nguvu zako.
Can we have somebody who is spiritually awake?
Tuwe na mtu ambaye yuko katika kiroho.
Oh my God. God give us people who are spiritually awake.
Mungu atupe watu ambao wako katika kiroho.
I don't like it when I operate with sleepy people.
Sipendi wakati ninahudumu na watu ambao wamelala.
You must be spiritually awake
Lazima uamke kiroho
and know what is happening.
na ujue ni nini inatendeka.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That is how also people miss their divine moments.
Hivyo tu ndivyo watu wanavyokosa wakati wao wa kutembelewa.
You know, when God places you in a position, He expects you to be up.
Unajua wakati Mungu anapokuweka pahali, anakutarajia ukae macho.
Remember what He told Barak: up,
Kumbuka vile alimwambia Baraka, simama,
up, go up, go up.
simama, simama.
Everybody must desire to be up.
Kila mtu lazima atamani kuamka.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
You must be up.
Lazima uamke.
You must be awake
Lazima uamke
to everything that is working against you.
kwa kila kitu ambacho kiko kinyume chako.
You must be awake to everything that is operating against you.
Lazima uamke kwa kila kitu ambacho kiko kinyume chako.
What kind of an iniquity is it
Ni aina ya ovu gani
that is pulling you away from God,
ambayo inakutenganisha na Mungu,
that is separating you from your Maker?
ambayo inakutenganisha na Mungu?
You need to cast it down.
Unastahili uiweke chini.
You need to put it down in the name of Jesus, so that you can fight the good fight
Unastahili uiweke chini kwa jina la Yesu, ndio uweze kupigana vita vyema
and finish the race and maintain the faith
na umalize mwendo na uiweke imani
that the Lord has given you.
ile ambayo Mungu amekupa.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, there is a race that is set before us.
Kumbuka kuna vita ambayo tumewekewa.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 12,
Biblia inasema kitabu cha Waebrania mstari wa
wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us. Everyone, just it's okay, just interpret. Everyone must identify
kila mmoja lazima atambue
every weight
kila uzito
and every sin which besets them very easily.
na kila dhambi ile ambayo inawashika kwa haraka,
Ile inawaangusha kwa upesi or kwa urahisi.
ile inawaangusha kwa upesi ama kwa urahisi.
You know the devil identifies the weak point of a man.
Unajua shetani anaangalianga tu upande wa unyonge wako,
And once he identifies the place,
na akishajua unyonge wako
he focuses on that.
basi anaangalia hapo.
Now the Bible says, let us set apart.
Na Biblia inasema tujitenganishe, tujitenganishe kila uzito na kila dhambi
Let us set apart every weight and every sin that easily besets us, that entangles us so easily.
ile ambayo inatuweka chini, yenye inatushika kwa urahisi.
Let everyone know their weak point and begin to work on it.
Kila mtu ajue upande wake wa unyonge na aishughulikie.
Begin to work on your weak area.
Anza kushughulikia upande wa unyonge wako,
Because no matter how strong you are, that weak spot
kwa sababu haijalishi hata uko na nguvu kiasi gani, hiyo tu huo unyonge wako
may bring you down.